Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa letu la kitabu Alqawaidu Alfiqhiyya. Tunafika kwenye nukta ya kwanza ambayo labda tuseme ndo beiti ya kwanza, beiti ya kwanza katika kitabu chetu hiki, aliposema shekhe alhamdulillahi alaliyi alarfaqi wa jami'i alashya'i walmufarriqi. Hii ndio ya kwanza. Naam, hii ndiyo kaida yetu, bimaana sifa zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa juu, mwenye upole, mkusanyaji wa vitu na mwenye kuvifarikisha. Tukitizama kabla tujaingia kwenye sharhu ya shekhe, ni kwamba utakutana beiti hii shekhe ameianzisha kwa kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ameanza kwa kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuwa akianza khutba zake kwa kumhimidi Allah na kumsifu Allah.
Kama hapako
Barua zake alikuwa akizianza hivyo. Wakati fulani alikuwa anaanza na bismillahi tu pasina kuandika alhamdulillah, pasina kuhimidi, anaanza tu bismillahi rahmani rahim min Muhammadin rasulillah ila kadha kuendelea, au ila Kaisar adhimi Rumi wa nahwiha. Ukitizama risala alizokuwa akiandika Mtume alikuwa akianza hivyo, anaanza basmala na kwenda mubasharatan pasina kuweka tahmid. Na hii ni sunna pia ambayo wanazuoni wengi wanaitumia katika vitabu vyao. Wanapoanza wanaanza na basmala, kisha wanafuatisha na kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Pia unakutana katika vitabu vingi mafuqaha wanaanza hivyo na kumhimidi Allah wakiweka na basmala. Hiyo ni katika sunna, wakiigia hivyo Mtume jinsi alivyokuwa akifanya. Ama mtunzi wa kitabu anatuambia ama alhamdu huwa thanau ala Allahi bisifati kamilihi. Sheikh anasema alhamdu ni kumsifu Allah kwa sifa za ukamilifu wake. Hili neno athanau kwa kuleta kwa maana ya alhamdu, pana ikhtilafu kati ya wanazuoni. Je, alhamdulillah, alhamdu maana yake athanau ala Allah? Pana ishkali fulani. Kivipi? Tatizo linatokea wapi? Imekuja kwenye sahih hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qasamtu salata baini wa baina abdi qismaini au nisfaini, nimeigawa sala baina yangu mimi na baina ya mja wangu kunako vipengele viwili. As-salatu huna makusudio yake ni al-Fatiha, suratul Fatiha. Akaendelea kusema fa idha qala al-abdu, pindi mja atakaposema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, Allah anasema hamadani abdi, amenihimidi mja wangu. Wa idha qala al-abd arrahman arrahim, qala Allah, Allah anasema athna alayya abdi, mja wangu kanisifu.
Ukitizama kwenye hii hadithi, farraqa baina thanai wa baina alhamdi. Hii hadithi imetofautisha baina ya neno alhamdu na athana, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wakaona kwamba vile alhamdu sio maana yake athanau ala Allah, kwa sababu ingekuwa vina maana moja basi hapangilikuwepo haja ya kuvileta pamoja na kuvileta tofauti kwenye hii hadithi hiyo. Na kwa hiyo pakawa tofauti. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wakaona kwamba athanau inakusudiwa marudilio ya alhamd, yaani unapomuhimidi Allah zaidi na zaidi ndio inakuwa kwa maana ya athanau. Wakisema kwamba neno athanau linachukuliwa kutoka kwenye neno thani, maakhudhu min athani, yuqalu thana hadha al-amra bimaana ata bihi maratan ukhra. Thana hadha al-amr, yani amekifanya hichi kitu kwa mara nyingine. Kwa hiyo ukisema athanau bimaana unakuwa ni mtu kamsifu Allah kwa mara nyingine. Ama neno alhamdu wakafasiri wasfu almahmud bilwasfi aljamil ma'a mahabbatihi wa ta'dhimihi. Alhamdu huwa wasfu almahmudi bilwasfi aljamili ma'a mahabbatihi wa ta'dhimihi, ni kumsifu mwenye kuhimidiwa ambaye ni Allah kwa sifa zilizokuwa nzuri pamoja na kumpenda na kumuadhimisha. Hizo ni ikhtilafu zinapatikana kwa wanazuoni kutokana na neno hilo. Tunarudi kwenye kitabu chetu. Anasema shekhe, huwa thanau ala Allahi bisifati kamilihi, ni kumsifu Allah kwa sifa za ukamilifu wake, wasuburi ni'amihi, na ukamilifu wa neema zake, wasaati judihi, na upana wa ukarimu wake, wa badii hikmatihi, na uzuri wa hikma zake. Liannahu ta'ala kamilul asma'i, kwa sababu Allah ni mwenye majina yaliyokamilika, ni mkamilifu wa majina, wa sifati, na ni mwenye na sifa, wal af'al, na vitendo. Laisa fi asma'ihi ismun madhmumun, kwenye majina yake hakuna jina libaya. Bal kulliha asmaun husna, bali majina yake yote ni mazuri, kama jinsi alivyosema mwenyewe, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kwayo. Wala fi sifatihi sifatu naqsin wa aibin, wala kwenye sifa zake Allah hakuna sifa ya mapungufu wala sifa ya aibu. Bali hiya sifatun kamilatun min jami'i alwujuh, bali sifa zake yeye ni sifa zilizokamilika kwenye njia zote. Allah amekamilika. Wa huwa ta'ala jamilul af'al, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye vitendo vilivyokuwa vizuri. Lianna af'alahu da'iratun baina al-adli wal-ihsan, kwa sababu vitendo vya Allah vinazungurukia baina ya uadilifu na wema. Allah anachokifanya wewe mwanadamu kwako unaona kuwa ni kibaya, lakini kwa Allah ni kina uadilifu ndanimo, pia kinakuwa ni kizuri hivyo yani. Na wewe pia kikukadiria wewe mwanadamu kile unachoona ni kizuri, hivyo hivyo Allah anakuwa amefanya uadilifu. Wa huwa mahmudun ala hadha wa ala hadha atamu hamdin wa akmalihi. Mahmudun ala hadha, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusifiwa zaidi, mwenye kuhimidiwa zaidi kunako haya, kunako uadilifu wake huyo, kunako wema wake huyo anaofanya kwa viumbe vyake. Na hili bila shaka Ni himidi, ni kuhimidiwa kwa hali ya juu, kuhimidiwa kuliko timia kwa kabisa, kwa ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wallahu, na neno Allahu maana tuko kwenye alhamdulillah. Allahu huwa alma'luhu alma'bud, bimaana ni muabudiwa. Alma'luhu ndio ile alma'bud, anayeabudiwa. Alladhi yastahiqu an yu'lah, ambaye anastahiki kuabudiwa. Wa yu'bada bijami'i anwa'i alibada, na anaabudiwa kwa aina zote, yani ibada zote, mkusanyiko wa aina zote za kiibada. Wala yushraku bihi shay'a, wala hashirikishwi na chochote. Likamali hamdihi, kwa ukamilifu wa kuhimidiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aliyu, aliyekuwa juu, alladhi lahu al-uluwu tamu al-mutlaqa, ambaye yuko na sifa ya kuwa juu kwa kutimia, tena kwa moja kwa moja kwa moja, pasina kuwepo masharti, sijui yupo juu mwisho wake ni hapa au mwanzo wake ni yani kwa kwake juu kumekamilika. Min jamii alwujuhi, kwa njia zote. Na aluluwu ipo aina mbili, pako uluwu dhati, yani kwa jina lingine wanasema uluwu fawqiyya, yani yeye mwenyewe bidhatihi yupo juu. Wa uluwu alqadri wa uluwu alqahr, pako kuwa kwake juu kwa kushinda, kwa nguvu, kwa uwezo. Ukirudi kwenye kutubu za aqida utastafidi sana kuhusiana na hayo masala. Al-arfaq ay ar-rafiq, neno al-arfaq bimaana ar-rafiqu fi af'alihi, ay al-latifu fi af'alihi. Allah ni mpole kwenye vitendo vyake. Fa af'aluhu rifqun ala ghayati al-masalih wal hikma, vitendo vyake vina ulaini, vina upole wa hali ya juu, yani upole wa hali ya juu kunako masalihi na hikma. Ukitizama hili neno ni ishara kunako kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi, hakika Allah ni mpole, anapenda upole kwenye mambo yote. Amepokea Imam al-Bukhari hadithi ya Aisha. Wakad adhhara subhanahu liibadihi min athari rifqihi, Allah subhanahu wa ta'ala amedhihirisha kwa waja wake kunako athari za upole wake, ma yastadilluna bihi ala kamalihi, ambayo wanayostadili kwayo kunako ukamilifu wake Allah subhanahu, wa kamali hikmatihi wa rifqihi, na ukamilifu wa hikma yake, wa hikma zake na upole wake. Kama fi khalqi samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyam, kama kuumba kwake mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi na vilivyomo baina yavyo kunako muda wa siku sita. Maa annahu qadirun ala an yakhluqaha fi lahzatin, kiasi ambacho Allah alikuwa na uwezo wa kuviumba kwa sekonde moja tu. Allah anaviumba mbingu na ardhi vyote, anamaliza kuviumba, lakini aliviumba taratibu taratibu hadi kwa muda wa siku sita. Wakadhalika khalqihi al-insan, hivyo hivyo jinsi alivyomuumba mwanadamu, alimuumba taratibu. Walhayawanat, na minyama, wanabati ala ikhtilafi anwa'ihi, na mimea kwa aina zake zote tofauti. Yakhluquha shay'an fa shay'a, ameviumba taratibu kidogo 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 mpaka alipomaliza, hata tantahia wa takmula, hadi vilipomalizika na kukamilika. Maa qudratihi ala takmiliha fi lahzatin, hayo yote kayafanya taratibu, na ilhali Allah yuko na uwezo wa kuvikamilisha kwa sekunde moja, kwa muda mchache tu akawa amevikamilisha. Walakinahu rafiqun hakim, lakini Allah ni mtaratibu, Allah ni mpole na ni mwenye hikma. Famin hikmatihi, na miongoni mwa hikma zake, wa rifqihi, na utaratibu wake, tatwiruha fi hadhihi al-atwar, ni kuvipeleka hatua kwa hatua kunako mizunguko hii. Fala tanafi baina qudratihi wa hikmatihi, havipingani na uwezo wake na hikma zake.
Kama annahu yaqdiru ala hidayati dhallin, kama jinsi Allah ana uwezo wa kuongoza waliopotea. Walakin hikmatuhu iqtadat ibqa'ahum ala dalalihim adlan minhu ta'ala laysa dhulman, lakini hikma yake Allah imepelekea kuwabakiza huko huko kwenye upotevu wao. Huyu ni uadilifu kutoka kwa Allah na wala sio udhulumati. Lianna i'taa al-imani wal-huda mahdhu fadlihi, kwa sababu Allah kumpa imani mtu, kumpatia mtu uongofu ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna unachompa wala hakuna chenye yeye anafaidika, ni kutaka kwake tu anaamua kukupa. Fa idha mana'ahu ahadan lam yu'adda dhaliman, akimnyima yoyote hiyo imani wala uongofu, basi hatuwezi tukasema kwamba ni mdhulumati. Mfano, mimi niko na pesa, nikiamua kukupa wewe pesa ni kutaka kwangu, na nikikunyima hautoniita mdhulumati, kwa sababu ni vyangu mimi ninavimiliki, ninampa ninayemtaka. Kwa hiyo Allah akimpa imani mtu akamnyima mwingine imani, ni fadhila zake yeye na sio mdhulumati, bali ni uadilifu wake. La siyama idha kana almahallu ghaira qabili linni'ami, sana sana ikiwa ni sehemu ambapo haikubaliani na neema. Fakullu sifati min sifatihi ta'ala laha atharun fil khalqi wal amri, kila sifa moja miongoni mwa sifa za Allah ziko na athari katika kuumba na katika mambo yote kuyaendesha na kuamrisha. Wala yunafi ba'daha ba'dha, wala havipingani hata kidogo vyenyewe kwa vyenyewe. Waman fahima hadha al-asla al-azima, atakayeelewa hii asili tukufu, inhallat anhu ishkalatun kathiratun fi ma'arifati asma'i llahi wa sifatihi, basi mtu atakapofahamu hii asili iliyokuwa tukufu itamuondokea yeko matatizo makubwa katika kuelewa majina yake Allah na sifa zake, hatosumbuka. Ukielewa kwamba ni mwadilifu kwa kila anachokifanya wala si mdhulumati, hautosumbuka lolote. Wanazala kulla ismin min asma'i llahi fi mahallihi allaiq bihi, na mtu ataweka kila jina miongoni mwa majina ya Allah na nafasi yake inayomstahiki Allah, wala hutoingia katika shubha za tashbihi wala za tajsimu, hautoanguka kwenye hizo firaqudalla, kwenye makundi potofu. Utajikutana aliyojisifu kwayo Allah umeyasalimisha jinsi ilivyo, aliyomsifu kwayo mtume wake utasalimisha jinsi alivyo. Kwa sababu gani? Utakuwa umeelewa hii kanuni ya muhimu sana kwamba Allah ni mwadilifu wala si mdhulumati kwa vyote anavyovifanya. Wa qawli, na kauli yangu hii, mtunzi wa kitabu ndo anasema wajami'ul ashyai wal mufarriqi, mkusanyaji wa vitu na mwenye kuvifarikisha. Annahu ta'ala jamaa al ashya'a fi shay'in, Allah amekusanya vitu kwenye kitu kimoja, vitu ambavyo vilikuwa tofauti akaviweka sehemu moja. Wafarraqa fi shay'in akhar, na kwenye vitu vingine akavifarikisha, akaviachanisha. Kama jamaa baina khalqihi fi kaunihi khalaqahum, kama jinsi alivyokusanya viumbe, alivyokusanya baina ya kuumba kwake wakati alipokuwa na waumba ali, kama jinsi alivyokusanya baina ya viumbe vyake pindi alipokuwa akiviumba, warazakahum, na kuwaruzuku, wafaraka bainahum fil ashkal, lakini akawafarikisha akawatofautisha katika maumbile, wasuwari, na katika mapicha, mifumo, watuli walqisar, na urefu na ufupi. Yani pana wale ambao wana maumbile yako hivi, wenye sura za hivi, pana warefu, pana wafupi, wasawadi walbayadhi, pana weusi, pana weupe, walhusni walqubhi, pana wazuri, pana wabaya, wa ghairi dhalika min asifat, na mengine katika sifa tofauti. Lakini ukichunguza wote aliwakusanyia sehemu moja, maana wote ni viumbe aliwaumba, aliwaruzuku yeye, afu akawatofautisha katika maumbile. Kullu hadha sadirun an kamali qudratihi wa hikmatihi, yote haya yanatokana na ukamilifu wa uwezo wake na hikma zake. Wa wad'ihi al-ashya'a mawadi'aha laiqa biha, na kuweka vitu na nafasi yake inayostahiki, kila kitu kukiweka na nafasi yake inayostahiki. Wallahu a'lam.
Ukichunguza hii qaida wa jami'ul ashyai wal mufarriq, neno hili la kwamba ni mkusanyaji wa vitu na mwenye kuvifarikisha, hapa unakutana kwamba buniyat alqawaid alfiqhiyya, pana kaida ya kifiqhi, pana kaida za kifiqhi tunasema kwamba zimejengekea kutokana na hapa. Fa inna alqawaida ibaratun an jami'i almutashabihati wa wad'iha fi qa'idatin wahida. Asili ya kaida ni ibara, ni sentence ambayo imekusanya vitu vyenye shubha, vyenye kufanana fanana na kuviweka vyote vije kuwa kanuni moja. Bainama ilmu alfuruqi mabniyun ala idhhari sababi alladhi min ajlihi furriqa baina almasail. Kiasi ambacho ukiingia katika ilmu alfuruqi, ilmu ya utofauti au za furuu matawi, unakuja kukutana imejengeka katika kudhihirisha sababu, kwa nini hichi kimekuwa hivi, kwa nini hichi kimekuwa hivi. Inakuja kutoa sababu ambayo kwa sababu yake yani pamekuja kutofautishwa baina ya masala. Kwa hiyo asili ya kaida ni kukusanya masala kuyaweka sehemu moja. Hiyo ndiyo kaida, na ndio hii ni katika uslubu mzuri wakati mtu anapokuwa ameweka katika utunzi wa kitabu au mukaddima, anaweka mafuhumu fulani ya kuweza kumletea mtu ajue kipi kinachokusudiwa au kipi kinachozungumziwa. Na hapo ndipo tunapoishia kwenye darsa letu la leo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.